Yes, welcome students, and before all, kama bado ya subscribe, please shuka hapo chini, kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze, afu kengele itatokea kwa mbele, bonyeza kengele hiyo, afu nachagua sehemu imeandika all. Hiyo ni kwa ajili ya kupata taarifa za vipindi vyote na chochote tutakachokuwa tumekiweka kwenye channel yetu, ili usipitwe na jambo lolote litakalokuwa likiendelea katika channel ya Dr. Mlelwa's Lecture. Na kwa ajili ya discussion au kwa ajili ya maswali zaidi, unaweza kujiunga kwenye group letu loko Telegram kupitia link ambazo ziko kwenye description hapo chini. Na acha tuendelee na kipindi chetu kama ifuatavyo. Baada ya kuona kipindi kilichopita, tuliona amplifier, na kwenye amplifier tuliona kipengele ambacho kwenye amplifier tuliona definition yake ambayo ilisema it is a device used to strengthen the weak audio signal. Hiyo ndio ilikuwa definition ya amplifier. Kwa hichi kipengele na hiki kwa tumeshakimaliza, basi siku ya leo tutaenda kumalizia kipengele hiki, hiki pamoja na hiki hapa. Sasa baada ya kuona microphone, tuja tukaona amplifier, sasa tunakuja kuona oscillator, modulator pamoja na transmitting antenna. Sasa tukianza na oscillator, oscillator is a device used to produce high frequency signal called the carrier wave so as to transmit for transmission of required distance. Hiyo oscillator kazi yake ni kuproduce. Sasa oscillator inafanya kazi ya kuproduce hiyo required frequency, yani ina produce hiyo oscillator unaweza kaiseti ikaproduce frequency za aina yote. Nasema hapa nimesema is used to produce high frequency signal. Maana yenyewe ina produce signal, inaziproduce yenyewe, yaani haizichukui sehemu nyingine, inatoa frequency inazitengeneza yenyewe. Kwa hiyo ikitengeneza frequency of desired frequency, kwa frequency yoyote unayoitaka. Naona kuta kwa mfano uje kwenye redio, uta redio nyingine ni 105.4 frequency ile hazo waga nasema 104.5, 105 nukta ngapi, unakuta ni ile tu walivyo seti wenyewe oscillator yao. Kwa hiyo frequency inakuwa produced pale zinakuwa of desired frequency. Kwa hiyo hiyo ni oscillator. Kwa hiyo tuje kwenye modulator. Kwa hiyo if hiyo oscillator kiproduce hizi frequency inazisend hapa, na huyo mtangazaji akiongea hapa, akiongea hapo, akiwa amekaa hapo, akiongea hapo kwenye mic hii inaletwa hapa, inakuwa amplified hapa, kisha kuwa amplified inakuwa sent here, anaisend huku, hizi ndio zinakutana hapa kwenye modulator, zikutana hapa kwenye modulator. Tuje tuone kazi ya modulator sasa itafanya kazi gani. Modulator, the audio signal is the device that superimpose the audio signal to the carrier wave. Sasa kinachofanyika hapa kwenye modulation ndio kuiongelea vizuri kwenye kipengele chake, lakini hii modulation ndio kufanyika hapa, unachukua hii signal, audio signal hii anaichanganya, yani anaiingiza ndani ya hii frequency, yani hapa ili nikueleweshe zaidi hapa. Kwa kama hii ndo frequency ambayo imetokea kwenye oscillator, hii ndo frequency hapa. Kwa kinachofanyika, maana huyu oscillator ana produce high frequency, na tuliona kule ile strength za audio signal from the microphone zinakuwa sio kubwa kivile, kwa hiyo zinakuwa ni ndogo, inaweza kuwa amplified na yenyewe ina amplify sana. Kwa hiyo kinachokuja kufanyika ndio kuja kufanyika hapo. Kwa hiyo huyu hapa amplifier na hisi analeta hapa kwenye modulator. Kwa hiyo hii signal from the amplifier, let's see, consider it itakuwa hivi. Yenyewe itakuwa ni ndogo zaidi. Kwa hiyo kitakachokuwa kimefanyika hapa kwenye modulator, anafanya hichi kitu, yani signal ya kwenye amplifier anaingiza ndani ya signal ya kwenye oscillator. Hiyo ni kwa maana ya kueleweka zaidi. Kwa hiyo hapo hii frequency hapa ndio inakuwa kwenye modulator hii. Hii frequency yenyewe inakuwa hapa, inakuwa kwenye modulator. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa sasa, huyu modulator na yeye atatakiwa kuisend hii frequency hapo. Hizo process zinatokea ni haraka sana sasa. Sio kazi inatokea taratibu hivi. Kwa kazi yake hapo huyo modulator akishafanya hiyo kazi, maana sasa ile signal ambayo iliongelewa iko ndani. Kama iko ndani, maana sasa Ina uwezo saizi, ina frequency kubwa, kwa hiyo inaweza ikawa transmitted at long distance, sababu hii ina frequency kubwa. Kwa hiyo ikitoka hapa inapelekwa kwenye transmitting antenna. Kwa kazi ya kufanya transmit ya transmitter antenna ni kupropagate the modulated wave to the atmosphere, yani inaipropagate huko. Kwa hiyo inaelekeana na means of transformation. Kwa hiyo ina ipropagate huko, maana inairusha, inarusha, sasa inarusha matangazo. Kwa hiyo inarushwa angani to the air or atmosphere kwa ajili ya kufanya transmission. Kwa hiyo kwenye transmission hapa sasa tunajua kuona kwenye communication channel, kwenye channel waga kuna kweje pale. Kwa hiyo inaweza kuna satellite imetumika pale kwenye space, au unaweza kuwa unatumia minara kufanya transmission. Unakuta kuna minara fulani hivi inakuwa kwa ajili ya kutransmit hizo redio. Kwa hiyo inaweza katika vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kawa imetokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kapitia kwenye antenna au inaweza kapitia kwenye hii minara. Kwa hiyo ukitoka hapa ndo kazi ya transmitter inakuwa imeshaisha hapo. Kwa hiyo transmitter ndo tumemalizana nayo, na kipengele kijacho tutaendelea na tutaingia kwenye receiver, na kipengele kijacho ndio kuangalia kwenye transmitter. Asanteni na tukutane kipindi kijacho. Kwaherini. Kama bado hujasubscribe, please don't forget to subscribe to our channel. Asante.